Maalum ya kupanga mikakati ya dharura katika kaunti hili kuhakikisha kwa virusi vya korona havisambai imetoa mapendekezo kadhaa kwa kaunti mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kufungwa kwa soko la Kongowea mjini Mombasa kufikia kesho. Francis Mtalaki ako sokoni Kongowea. Ni kilio bila shaka kwa wafanyabiashara, lakini hili linafanywa ili kulinda maambukizi haya kuenea endapo mgonjwa mmoja atapatikana kufika eneo la Kongowea. Na pia kumbuka kuna wateja ambao wanakuja pale sokoni kununua bidhaa, hivyo basi kuna hatari kubwa sana na pia kuna hasara kwa wafanyabiashara. Ipi njia sawa kwako Francis Mtalaki?
Na asante sana Rashid Abdallah. Ni kwamba kwa sasa tupo katika soko hili la Kongowea na jinsi ninavyoona umati ni mkubwa, hata ile amri ya kuweza kuweka mita moja ni vigumu kuweza kuiafikia katika sehemu hii. Lakini niweze kusonga hapa, niweze kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Songa hapa karibu mzee, njoo tu hapa. Alafu kisimama tu hapo, nieleze labda soko litafungwa hapo kesho mtakapokamilisha biashara. Labda mmeweza kufahamishwa hili?
Kwa majina ni Samuel, lakini mambo ya soko kufungwa sina hakika, kwa sababu ilikuwa nataka na utaratibu soko watu wapewe notice, lakini ile kufunga ghafla ndio hatuamini, kwa sababu hapa sioni mtu wa kusuka na airport hapa sokoni.
Ndio hiyo notisi imetolewa ya siku mbili, mujipange muende kama zile soko za nyanjani kule mkauze vitu. Ni sawa?
Kwangu si sawa, kwa sababu mahali tunaenda kuna protection, kwa sababu hapa mahali tunaenda kukutana na watu na tunaenda kuhusia wapi? Nilikuwa naomba county government ya organize ni wapi watu watahusia na tutaishi vipi? Tutaishi vipi hapa sokoni, kwa sababu watu wote tegemeo ni hapa. Sisi ni wapangaisha, watu wataenda wapi?
Hauoni pia mnapokaa kama sehemu kama hii ni kwamba ni mnajihatarisha pia maisha yenu, maanake watu ni wengi.
Ndio watu ni wengi, lakini kila watu wako na chamani yao. Kama watu wa Sukuma wako na chamani yao, watu wa viazi wako na chamani yao. Ingekuwa waungane, tujue kila mtu anaenda kuhusia wapi. Tuwe na mpangilio, kwa sababu Mombasa hapa ni kubwa, tuwe na mpangilio. Na serikali inaweza kuleta protection pia, watu wajikinge, wajue wataingia vipi, kwa sababu sisi wenyewe hatusiwezi.
Asante sana. Songa hapa. Labda wewe ukiambiwa na kaunti kwamba watu waweze kuondoka katika soko hii kwa siku 30 zijazo, kinachokuingia kichwani ni sawa? Inakuwaje?
Kulingana kwa majina yangu naitwa Pastor Elijah Mdhoka. Kwa kulingana na vile walivyotangaza wasi ya kwamba kwa hakika wamepeana siku mbili na kaweze kufunga ni sawa, lakini sasa hata kulingana na vile maandiko inasema Isaya, Ufunuo na unabii wa Isaya mlango ni wa 26 mstari wa 20, maandiko inasema hata tukio likitokea janga kama hili tukaweze kwa hakika kujifungia kwa manyumba zetu. Lakini ni sawa kulingana na nabii, lakini kulingana na maono katika upande huu wa soko ni lazima tuangalie na serikali iangalie wakati inapopeana ile notice kwa haraka, maana Mombasa ina watu wengi na Mombasa tunapata chakula kila maeneo, tukaweze kwa hakika kuona watu wa Mungu wamepata chakula, kwa sababu wakifunga watu wengi wataangamia, watakosa chakula na utapata ni zaidi ya ile corona.
Haya, tupate mama wa mwisho hapa. Songa hapa karibu, labda muweze kudumisha mita mbili tafadhali. Haya, mami, wewe uko hapa sokoni, ukiambiwa soko ifungwa siku mbili, labda ni sawa ama unataka nini?
Kwa majina naitwa Dolini Kangai. Naongea kutoka soko ya Kongowea Mombasa. Ningeomba Uhuru atusaidie kwa hii soko, maana inafungwa na hapa sokoni soko ya Mombasa ni moja na hatuna njia ingine ya kwenda. Sisi ni watu wa kubangaiza. Tunaomba serikali tusaidie tusifungiwe, maana tuna watoto tunasomesha na tuna manyumba zetu tunalipa. Tunaomba jameni, Uhuru tusikie pahali tulipo, soko hii isifungwe tafadhali.
Wewe na majina yako na maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Emily Echesa. Mimi ni mfanyabiashara hapa sokoni kwa miaka mingi sana. Mimi kile ningeomba, tafadhali Uhuru pamoja na gavana wetu atusaidie jamani, tusifungie soko. Tutategemea hapa kila kitu. Wengine twarauka hapa ndio watoto wasome. Atusaidie tu, manake tuna kinga ya kutosha, tushanunua sabuni, tuna maji. Tukiingia asubuhi tulikuwa tunaosha mkono pale ndio tuingie tufanye biashara zetu. Aangalie njia ya kutusaidia, lakini sio njia ya kufunga soko.
Na asante sana Rashid Abdalla, umeweza kusikia kutoka kwa wafanyabiashara pamoja na wale ambao huja kutafuta bidhaa katika sehemu hii.
Na hapa kuna lugha gongana, manake wengi wanasema kwamba hapa ndipo wanapata mkate wao wa siku, hapa ndio wanatafuta mtaji wao, iweje sasa soko litakwenda kufungwa? Lakini kwa lugha ya pili pia wengine wanasema kwamba ni lazima kwa sheria iweze kufuata kulingana na kwamba virusi vya corona pia vimeweza kuathiri wengi. Ukiweza kuangalia mataifa kama ya Italia, visa kama hivi lazima viweze kudhibitiwa ili taifa liweze kuwa salama, na ndiposa basi serikali ya kaunti pamoja na lile jopo kazi ambalo linafanya kazi katika kushughulikia masuala ya visa vya corona katika kaunti hii ya Mombasa ni kwamba wamesema kwamba hapo kesho itakapokamilika siku ile basi ni lazima waweze kuwa soko hii wameweza kuifunga rasmi na kuweza kuhakikisha kwamba kwa sasa kile ambacho kinafanyika hapa, mkazi wa kaunti ya kawaida atalazimika kwa siku kuelekea mtaani kutafuta. Kama ni kabeji anatafuta atapata mtaani, kama ni tomato anatafuta atapata mtaani. Lakini hapa kwa hapo kesho jioni itakuwa ndio siku ya mwisho hadi siku 30 zijazo.
Naam, labda Francis Mtalaki, swali moja kwamba kwa mujibu wa maelezo yao na wasiwasi wao ni kwamba wanataka wapewe nafasi waendelee kutafuta riziki ili kuimarisha maisha. Je, hawaogopi kuachiwa nafasi hiyo ambayo pia ina uwezekano wa watu kupoteza maisha?
Rashid, iwapo unaweza rejelea swali lako.
Naam, kwa wao wanazungumzia kwamba wapewe nafasi kuendelea na biashara ili waimarishe maisha yao ama wasukume gurudumu la maisha, na hatua iliyochukuliwa ni kujaribu na kuzuia kupotea ama watu kupoteza maisha yao. Je, ipi wanadhani kwamba ni umuhimu kwa sasa?
Rashid, wengi ukiwauliza swali kama hilo wanasema kwamba kuna wale dhana yao wanahisi kwamba bado maradhi ya corona hayajafika hapa, na hiyo inakueleza kwamba bado wakazi wengi ambao labda wanafanya kazi katika sehemu hii bado hawajaweza kufahamu kwamba hatari ambayo iliyoko, na labda ndio unapata serikali ya kaunti pamoja na lile jopo kazi wamesema kwamba kwa sasa wanaendeleza ile kampeni ya kuweza kuwahamasisha wakazi waweze kufahamu ni kwamba ni hatari kubwa kwa kuweza kukua na umati kama huu, kama jinsi ilivyo, maanake inakuwa vigumu pia kwa wao, kwa mmoja kuweza kudumisha ile mita moja baina ya mtu mmoja na mwingine. Na ndiposa sasa wanasema kwamba iwapo kila mdau ataweza kuchukua jukumu, basi tutaweza kudhibiti maambukizi au visa vyovyote ambavyo labda vitakuja kuripotiwa. Maanake kwa sasa hakuna kisa chochote ambacho kimeweza kuripotiwa. Wengi watakwambia bwana, hakuna corona bado, hakuna corona. Hiyo ndio gumzo ambao wengi wanasema hapa. Na kwa sasa basi jukumu lipo kwa wadau na kila mmoja kuhakikisha kwamba wameweza kufahamu ile hatari ambayo ipo iwapo kutakuwepo na kisa chochote katika sehemu kama hizi.